Wae, picha inaanza ile kwa study tour shule.
Umekucha.
Unajua tuna mazingira ya study tour, sijui naenda kwenye mbuga za wanyama, sijui naenda beach kuenjoy. Sasa sisi shule yetu ilikuwa ratiba kila mwisho wa mwezi mnaenda ni utalii. Wae, sasa ilikuwa Ijumaa. Ticha katangaza pale katika kiongozi wa michezo na burudani. Kiongozi alikuwa Mohamed Nzigari kaja. Good morning students. Good morning my fellow students. What good morning. Wanafunzi we. Wa. Watu we. Unajua watu wana vibe tena. Unajua hapo kiongozi wa michezo na burudani ana taarifa muhimu za michezo. Basi tusikilizane kama ilivyo ada. Nimeitwa na mkuu wa idara ya michezo Mwalimu Hamisi, na wiki ijayo tutakuwa na tour au hajamaliza watu shangwe watu. Ndio bako watu wanashangilia vibe unajua tena. Kwa hiyo mchango utakuwa 15,000 kwa kila mtu mmoja. Oh, ukipata yako njoo tena pamoja kwa daftari ili tuweze kusubmit kwa mwalimu. Watu wa vibe tu mwanangu, watu washangilia mwanangu. Sasa muda mimi nikawa nawaza mwanangu, hela napata wapi? La mimi sina. Kuna situation nilikuwa pitia situation ngumu sana ya maisha. Unajua hata ile hatua nilikuwa sina. Mwana. Oh, wanangu wote mwanangu kina Mboga, kina Kisuki wote mwanangu kina Ramsi wote wametoa kwenye daftari mwanangu ile. Kina Mlisho Saidi wote wameandika 15,000 hapo. Unaandika kwanza unajua tena ukiwa kwanza kwenye magari ya asubuhi yale. Unakosa niko naitwa kama sita saba hivi. Nachukua. Sasa mimi nilikuwa sielewi, mimi sina hela. Mali sika hivyo tu wenyewe mimi nitakuwa siendi. Nikawa sina imani. Basi bwana, akili zangu wanangu wana kiasi kwa bado wiki moja watu waondoke mwanangu, watu waandika majina. Unaona cha vipi mwanetu, mbona kama hivyo kinyonge? Mimi sielewi wanangu, mimi hela sina. Ah, unasikuwa mwanetu. Na mara mimi nifanye ndio mimi sielewi, mimi sina hela. Unajua, toka mbaya mimi sielewi basi mwanangu akatika. Kama mtu na mchumba wako mwanangu, tunajua tena. Tunaenda kama mchumba wako anakupikia vyakula nini sijui chips vikuku nini, mnaenda kule mnakula wote. Oa wewe. Mimi nilikuwa sina mchumba. Nikawa nimepoa zangu. Ah. Sasa siku mwanangu ilikuwa Jumanne ambao ndio Ijumaa ijayo wanaondoka, sio Jumanne. Watu wanaanza kujaa jaa, unajua. Jamani bado watu 10. Maana kulikuwa na idadi maalum kwa wanafunzi. Sina hela mwanangu. Sasa natoka zangu break hivi naingia darasani. Nashangaa mtu ananiita, Nocha. Huyu nani ananiita kibabe, nageuka hivi madam wewe. Na madam fresh kwa heshima ngaena madam shikamoo. Ah, hujambo? Hujambo. Mbona upo lafu? Sijakuzoea hivyo eh? Hiyo shati vipi kwanza? Ushama kwa mchafu? Na madam sijui. Hamna madam, mimi kidogo nimetoka kufanya kazi hapa na mwalimu Shabani alinipa adhabu kidogo. Adhabu? Yaani jamani wewe tukutu cha lini wewe mchana mtoto wewe? Aha. Wewe kwenye utoa unaenda uende? Na madam mimi siendi, mimi sielewi, sina hela bwana. Maisha yenyewe nakuwa kama hivi, sina hela. Mwezi utoa una hela au unajiendekeza. Sasa mdogo majukumu, unajua majukumu wewe. Hem, toa hela uende uko ka refresh mind. Kila siku kusoma, mimi ni refresh mind. Muone kwanza chia. Sasa madam akaanza kumshanga madam kama vipi basi. Zingatie mimi sielewi. Toka ni bless bless. Kwani shilingi ngapi? 15,000. Ah. Mimi nitakupa 10,000. Wewe fanya utakupa 5,000. Kaona yes. Hawa ndo walimu wa mfano. Ah, madam shukrani fresh. Unaona hapo 10,000 utumie, kama ukatoe uende na wenzako kaenjoy. Na madam asante. Fresh. Nachukua ile mteni mwanangu nikaenda paka kwa kwenye michezo, nikaforce force kwa wanangu ngapata buku tano nikatoa mwanangu. Kwa hiyo Ijumaa sasa shari. Sasa mwanangu bahari imekuja kila mtu ana mchumba wake. Unajua hapo. Mtu wa mchumba wake amepika na visambusa nini sijui nini kwenye vipaseli wa vipaseli kibao. Mimi sielewi nipo na machizi boti wangu, machizi boti wangu wenyewe kila mtu ana nimechili kibampani kwa sio issue. Sasa kwenye gari mwanangu vibe eh. Watu wanaimba nyimbo za vibe mwanangu. Dereva tumwage. Tumechoka sasa dereva chukua koti. Watu dereva anarusha mwanangu. Watu pepe pita pita dereva. Wa vibe mwanangu kinoma ninapokuambia.
Dereva tumwage wazazi utasakini.
Watu wanaimba mwanangu.
Dereva chukua chukua
chukua. Hawa dereva wanachora mwanangu akili zicharuka hapa muda huu unajua. Kisha Shabani sizo kaanza mabala yake.